Neema yako, naomba Mungu nguvu zako, naomba Mungu uwezo wako. Ndiyo, mimi sio mkamilifu sana kwako, lakini Baba, naomba tu unirehemu na unikumbuke. Bwana, kumbuka maombi yangu, kumbuka mahitaji ya moyo wangu, kumbuka Bwana mahitaji ya familia yangu, kumbuka Bwana mahitaji ya watoto wangu. Baba, ninapopanda hii mlima, hebu Bwana, ninapoteremuka, niteremuke nikiwa na jibu. Wakati wote Yesu ulipokuwa unapanda mlimani, ulipokuwa unateremuka, mambo makubwa yalikuwa yanatendeka. Bwana, ulipokuwa unapanda unateremuka, unapata mtu mwenye kifafa, unamwombea na anapona. Mungu, tunapotoka kwa hii mlima, Baba, isiwe ni kama tu tumekuja kwa sababu watu wanakuja, mbali utende miujiza yako, uonekane kwa njia ya baraka, uonekane kwa njia ya kipekee. Mungu, kanisa la Kitale liko mikononi mwako Baba, hilo ni kanisa lako Baba, wewe ndio uliona kwamba inastahili iwe hapo. Mungu, ninaomba utende, naomba utende Jehova, naomba utende Jehova, ili kwamba utukufu na sifa zikarudi kwako. Mungu wetu, ukitenda nitakusifu. Baba, ni asante kwa sababu utatenda makubwa. Asante maana utaonekana Yesu. Baba, tawala na uonekane, tawala na utende mambo makubwa. Hacha nguvu zako zipate kuonekana, hacha uwezo wako upate kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kila roho ya kunisungusha mahali pamoja, kila roho ya kunikwamisha, every spirit of struggling, every spirit of delay, Bwana, ninaitangaza haina nafasi katika jina la Yesu. Acha utawale, acha uonekane Bwana, acha utende makuu Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wakuone Bwana, walio wagonjwa wapone, waliofungwa wafunguliwe, ndoa ambazo zina shida zipate kukombolewa. Mtumishi wako yuko mbele yako Bwana. Baba, ninaomba kwamba usimuache, usimupungukie. Simama pamoja naye Baba, simama na ukamtetee katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni asante, maana utatenda makubwa. Asante maana utaonekana. Asante maana Bwana miujiza yako itatendeka. Baba ni asante, acha katika mlima huu makubwa yatendeke, maajabu yatendeke, miujiza itendeke katika jina la Yesu. Ninafunga kila maroho ya uchawi na